Mwanaume akikula vizuri ukampelekesha sawasawa, akaenda mpaka mlima Meru, yani akafika mahali akachanganyikiwa, akanena kwa lugha bila Roho Mtakatifu, akahema kama punda aliyezidiwa na mzigo, akachanganyikiwa kabisa, kachanganyikiwa kabisa, kakaa sawa. Ibada ya kesho Wakristo wataisoma namba, atahubiri, maana hana stress. Wanasayansi wanasema mwanaume akinani vizuri, hata performance yake kazini iko safi. Masekretari hawatasumbuliwa. Si nani atafika pale, mmeamkaje, mnaendeleaje, ile file, naomba ile file, sijui na nini, mmekunywa chai? Hatujakunywa baba, mkanywe, sijui nini. Yaani mnakunywa chai, mama amefanya vizuri usiku. Yaani kama mama akufanya vizuri, mchungaji hata kanisani, yani mahubiri ni ugomvi ugomvi, vyombo ugomvi ugomvi, hayo mafundi pita seti seti vizuri, seti. Usiseti kama mwanamke. Unajiuliza, ili la mwanamke limetoka wapi? La mwanamke limetoka wapi? Kumbe nyumbani hajatendewa haki. Wamama nitunzieni viumbe hawa, watunze. Amen. Na ili hawa viumbe wafaidi, ngoja niende haraka tumalize. Kuna vitu vya muhimu sana kwenye hii ibada. Unajua hii nayo ni ibada. Mnakubali kwamba ni ibada? Wangapi mnaanza kwa maombi? Hapo apostle ananiangalia, ananiuliza, wewe ni mtumishi kweli? Unaongea yote hayo? Ndio baba, nimeokoka kuliko Paulo. Kwa sababu haya mambo hayakwepeki. Mimi nimewambia mtoto wangu anaoa tarehe 15 wiki ijayo. Mnafikiri nilimpata ni malaika Gabrieli alikuja kutabiri? Ni mimi nilijituma kwa bedi. Ndio Mungu akapitia hapo akabariki kazi ya mikono yetu. Ndio maana hata tunapowaombea watu wanasema hata hatujapata mtoto. Hatuishi tu kuwaombea. Tunasema nimekuombea lakini kiuno kikafanye kazi. Ukachakalike ili Mungu abariki kazi ya kiuno chako.
Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 23 anasema, akageuka akamwambia Petro. Nitaanzia 22. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. 23 Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma Shetani, ukikwazo kwangu, maana uyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Narudia Mathayo 16:22 hadi 23. Petro akachukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana ya wazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Katika moja kitu ambacho kimenifanya nisome andiko hili ni baada ya kuona Daniel Mgogo alipokosolewa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Katika upande wa comment yake ambao amecomment pale amesema kwamba ukirudia kutoa clip nyingine nadhani vijana wangu wataingia kazini, tusilaumiane. Sasa moja ya kitu ambacho nijaribu kuongea juu ya wahubiri hawa, katika maisha ya imani, mtu anapokuwa pengine anakukosoa ama anapokuwa anataka pengine unafanya pale lakini haufanyi kwa weledi mzuri, si kana kwamba anakuwa anakuchukia. Jambo la kwanza hilo, si kana kwamba anakuwa anakuchukia, na si kana kwamba labda pengine anakuwa ataka ajulikane ya kwamba yeye ndiye mhubiri pekee ambaye anakuwa anafanya mambo hayo. Sasa ifahamike ya kwamba kumwambia mtu kosa lake ni upendo wa hali ya juu sana, na upendo wa hali ya juu sana. Na mtu after anapokosoa, Si kana kwamba anakuchukia, anakuwa anakupenda. Sasa ni wewe tu kushuka, ni wewe tu kushuka na kujua kwamba kwa nini usiyafanyie kazi mambo hayo. Sasa hapa ni Petro, ni baada ya Yesu alipokuwa akitaka kwenda kukamatwa, sasa akajaribu kuwapa taarifa wanafunzi, lakini Petro akamwambia Bwana, hayo hatakukuta. Sasa ukiangalia hapa, si kana kwamba kuna kosa ambalo Petro alifanya sana kiivo, lakini jibu alolitoa Yesu kwa Petro lilikuwa ni jibu gumu sana, ya kwamba toka mbele yangu e Shetani, maana ukikwazo kwangu. Sasa kuna majina ambayo mtu anaweza akaitwa, pengine wewe ni malaya, wewe ni mzinzi, wewe ni tapeli. Hilo ni jina ambalo lina ufadhali. Petro aliitwa kwamba wewe Shetani toka mbele yangu, wewe Shetani toka mbele yangu. Sasa baada ya kuitwa jina hilo, Petro akusema kwamba sasa na mimi nitaagiza, nitaunda timu fulani ambayo ikushughulikia kwa sababu ya kuniita vile, wala kushtaki popote pale. Ndio mmoja mtu ambaye kwanza alizidi kumfurahia na kumpenda, na hata mwisho wa siku Yesu ndiye aliyemwachia kanisa. Sasa Emmanuel Daniel Mgogo, mimi niseme tu ya kwamba mtu anapokuwa na kurekebisha kwa mtumishi ambaye ni wa Mungu kabisa, huwezi ukachukua kama hatua ambazo umejaribu kujibu kwenye upande wa komenti yako. Ni wazi ya kwamba wahubiri ninyi mpo kwa sababu aidha ya maslahi fulani, lakini si kwenye upande wa Mungu. Hakuna mhubiri yote ambaye aliwahi kukosolewa ambaye kabisa alijua Mungu ni nini, alijua Mungu ni nini, alijua wokovu na thamani gani, ambaye alichukua hatua mbaya dhidi ya mtu aliyemwambia ukweli. Kwanza ndipo alishukuru, ndipo alipomshukuru. Hata ukisoma upande wa Daudi pale alipokuwa amempiga mimba mke wa Uria, inasema alipokuja kuambiwa na Samueli, Daudi alilia kabisa, alilia akatubu pale, lakini hakusema kwa sababu ni mfalme, alikuwa anaweza kumchukulia hatua yoyote ile ya kwamba pengine kumuangamiza na kutumia hata vikosi alivyo navyo, lakini alishuka akanyenyekea, akatubu, akasema hapana, nimekosa. Tena kuona niambia kwa roho, unaniambia kwa kunionyesha udogo, lakini ni kosa kubwa sana. Sasa ubiri imefikaje hatua hii? Akina Mgogo type imefikaje hatua hii ya kwamba mtu anayejaribu kuambia uhalisia unataka kumchukulia hatua ambayo imefikaje hatua hii? Ndio Mungu huyu. Maisha ni kukosoana ili tuweze kurekebishana. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa pili. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa pili. Biblia inasema Timotheo wa pili sura ya pili mstari, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema wale wadumu kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Wale wadumuo kutenda maovu, wadumuo kutenda dhambi, uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Sasa moja kitu ambacho niliona comment yake alisema ya kwamba ilikuwa ni ndoa ambayo nilikuwa kwenye ndoa, naweza kufundisha mambo gani? Kuna wakati mwingine mafundisho yake sana Daniel Mgogo mengi huwa ni kama yana mzaa fulani. Nitakuwekea hapo kwenye clip. Mengi huwa ni kama yana mzaa fulani, yani yanakuwa na kitu ambacho ni kama watu ambao wanamtazama, na kwa sababu watu wengi kipande kubwa wanamfuata, wanaweza wakayaiga ama kuanza kuishi vyema, na mwisho wa siku ikawa ni dhambi moja kwa moja, ama ikaumbika ikawa ni dhambi. Sasa mara zote kitu kiovu hakichezewi, kwa sababu mtu huanza kuiga tabia baada ya kuona kitu fulani, lakini dhambi huwa haichezewi mara kwa mara, huwa haichezewi mara kwa mara. Inatakiwa viweko vitu ambavyo viwe vinamwashiria mtu huyu si mtu aina hiyo, si mtu aina hiyo. Wadumu kutenda dhambi wakemee mbele ya wote. Neno la Mungu ndio hili, uwakemee, sio kwamba wanyamazie, uwakemee. Ndio utakuwa upendo wa mwisho, lakini pia ndio utakuwa umemwokoa mtu yule, kwa sababu kukemea ama kuombea kosa lako haina kiashiria kwamba mtu anakuwa anakuchukia, anakuwa kwanza anatimiza kimjibu wa Mungu, lakini pia wewe anakunusuru na maisha ambayo tena kuyaishi baada ya maisha haya. Ifahamike ya kwamba tuna maisha mengine kwa namna yote mwanadamu yani hata aishi pengine akizani ya kwamba yeye ndo yeye, lakini yako maisha baada ya maisha haya. Kwa hiyo Daniel Mgogo, chutama tu, badilika ndugu, badilika ndugu, maisha sio hayo ya kwanza. Kusema vijana wangu akiingia mzigoni, ni wazi ya kwamba ninyi wahubiri mpo kwa sababu ya kushindana na Mungu na wala si kwa sababu ya Mungu. Hakuna mhubiri aliyewahi kukemewa akakasirika, yupo.
Biblia yote unaisoma hii, kila mhubiri aliyekuwa kabisa na roho ya Mungu, ndio maana unaweza kuona ya kwamba Paulo anasema kwamba tulishindana Kefa uso kwa uso, yaani ni mambo ambayo alikuwa akipingana bado Petro naye na Paulo, yaani mambo ambayo, lakini mwisho wa siku ndio watu walifika. Badilikeni tu, msijiweke kwenye nafasi ya kwamba mmeshafika hatua ya kuto kusema na mtu anayeyote yule. Korinto wa kwanza sura 13 mstari wa kwanza, hapo nitasoma. Inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo haifai kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hausudu, upendo hautafakari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii uzalimu. Upendo haufurahii uzalimu. Kwa hiyo njia pekee ambayo Mungu alithamini mtu ana upendo, hasa mtu anayemwabudu Mungu, sio yule aliyeenda kumpatia pesa mahali fulani, ni yule ambaye alijaribu kumtoa kwenye upande wa janga ambalo mtu akiingia atapata athara baada ya maisha haya, hata kabla ya maisha haya. Daniel Mgogo, kwa namna yote, upendo ndio huu. Upendo ni kumwambia mtu kosa lake. Upendo ni kumwambia mtu kosa lake, ndio upendo kwa mjibu wa Mungu. Sijajua pengine mnasoma Biblia gani. Kwa nikuage kwa haya niseme tu ya kwamba badilika, chutama, Mungu akusaidie. Usiweke vitisho vya kutaka kumchukulia hatua mtu ambaye anajaribu kusaidia kwenye eneo ambalo lina madhara baada ya maisha haya, hata kwako pia. Badilika, Daniel Mgogo. Yangu ni hayo na usi yangu ni huo. Amen.